Hello, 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 hello guys. Hello everyone. Hope mko poa. Guys, mmeangalia. Yaani hii unyama yote, huu shetani yote Mama Shifuna anafanya in the name of kuharibu Raf na kukua milionea. Na ndio mjue pesa ni shetani na pesa ndio majaribu ya shetani. Tunaona Mama Shifuna akienda kwa mganga na akisema Raf na Eric watoto wake, mtoto mwenye anamuita auntie haekwe kwa chupa, haharibiwe. Lakini when we look at, tukiangalia Mama Shifuna ataki kumuua Raf, ataki kumumaliza, ataki kumuua, anataka kumtesa, anataka amweke kwa ile mateso yenye atateseka miaka yake yote. Na hiyo ndiyo kazi ya uchawi. Mchawi ni very hard akuue akumalize. Anatakanga akutese kwanza, upitie kwa mateso yake, uteseke. Yani anataka Raf ateseke kiasi ya kwamba atakuwa anatembea kwa magoti. Ni kama anataka ateseke kiasi ya kwamba atakuwa anaenda choo mahali yako, atakuwa anajikonjolea akiwa mahali yako, ndio na yeye aweze kuokota watoto wakiuza. Guys, watu wamelilia Mungu sana, watu wameita Mungu sana. And what I know, Mungu wetu hajanyamaza. Mungu wetu anatusikiza tu. Mungu anaona tu venye watu wanalia sababu ya huyu mama. And I know kuna siku itakucha tu thunder strike huyu mama. Tusingoje tu ati zile thunder ziwa zina nini zinaguruma juu ya mvua, but something is coming yenye itakuja kumaliza huyu mama. Guys, I said to the previous video, after niliona the walking stick ya Raf akiipeleka kwa mganga ndio iende ipewe Raf, Raf aumie. And guys, I said mahali imefika sasa kwa Mama Shifuna, it either aokolewe aachane na hizi vitu ama akufe. Na niliwaambia aendi mbali, akawii miezi mingi. But what I know, chake kimotoni na kikaribu sana, kikaribu sana. Guys, nimejaribu kuangalia huyu mtoto, huyu mwenye anasema nimekuletea mtoto bikra, kijana bikra, akatolewe kafara. Na ni kama huyu mtoto after kumshika kuna kitu alimfanya ya kumnyamazisha, sababu huyu kijana amenyamaza tu, huyu kijana ametulia tu, ni kama mtu mwenye hajielewi. Yaani kile kitu anaambiwa anafanya, sababu hakuna mtoto timamu wa hiyo rika mwenye atafuatana na mtu afuatane na yeye afuatane na yeye hata wakati anaona kuwa anaingizwa kwa shida, anapelekwa kwa mto, anafanyiwa uganga, akiwa amenyamaza hivyo tu. It has never happened. Ni lazima ikue kuna kitu huyu mtoto amefanyiwa after alimshika ndiye aweze kumfuata na kufika pale kwa yule babu bila kumsumbua. Lakini what I know guys, yule Mungu ambaye tunaombanga anasikia. Yule Mungu mwenye ambaye tunaitanga wakati tuko kwa shida anasikia. Mungu wa Isaka, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, mwenye aliwaokoa wakiwa kwa shida, mwenye waliita wakiwa kwa shida. Najua Mungu anasikia. Najua Mungu anaona. Najua Mungu hajanyamaza tu, anasikia. Na tunajua ako na namna ya kutumalizia huyu mama, sababu guys, huyu mama atamaliza watoto Kenya. Na hata sijui hii ni kaunti gani yenye yako, sijui ni Ukambani pande gani, ama alitoka Ukambani. Sijui huku ni wapi yako, watu wa hiki kijiji hawajamuelewa. Ama amewaweka uchawi wote. Guys, it's painful. Sijui tunakanyanga nchi gani. Sijui tuko wapi. Sielewi kabisa. Watoto wanaangamia. Watoto wanatolewa makafara. Watoto wanauawa ndio watu waweze kutajirika. Lakini hizo pesa zao sijui zinaendanga wapi. Yaani mwanamke ambaye alibeba mimba miezi 9, akazaa, akasikia ile uchungu, ile maumivu, ako na nguvu ya kutesa mtoto mmoja, wawili, watatu, mia, maelfu za watoto, na hajawahi tajirika na bado anafikia utajiri. But what I know, yeye na hii group yake hii ya akina Baba Eric na akina mganga wa Uganda, hiyo yote inaangamia. Na haikawii sana, ni hivi tu karibuni. Hivi tu karibuni Mungu anakuja kutenda kitu. Mungu anakuja kuokoa ambao ni wake. Najua watu wamelia sana. Najua watu wanaomba sana sababu ya huyu mama. Lakini Mungu hajanyamaza. Mungu atatusikia tu. Mungu atakuja kutuokolea watoto wetu. Sababu Mungu ndiye aliyetuumba. Mungu ndiye aliyeumba huyo mama Shifuna na ndiye aliyeumba hao watoto. And guys, huyu mama ni kukuja, amekuja kukuja dunia, yani kumaliza dunia. Sababu watoto wakiuzwa hivi, Kenya hakuna watoto. Yaani ukiitishwa unakimbia tu, unasimama kwa barabara, unashika tu mwenye unashika unapeleka. Mungu tumalizie huyu mama. Mungu tenda kitu. Mungu tenda jambo. People are crying. Watu wanalia guys. Watu wanalia. Ameweka akina Rafu uoga, ameweka akina Eric uoga. Guys, mi hata sioni maana ya hizi kamera kama watoto hawasaidiwi. Sioni maana ya hizi kamera kabisa kama watoto hawaokolewi. Afadhali wangekuwa wanaweka kamera na wanasimama kando na kikundi cha watu na kikundi cha wanaume. Huyo mama akiingia tu hivi, yani wanamgonga, hata kama atatoroka atoroke, lakini mtoto haweze kuokolewa. Na kama mlikuwa na nguvu za kumaliza yule mganga mwingine, si Mungu awapee nguvu mumalize hata huyu. Guys, hata maandiko imesema mchawi achapwe auawe. So zile mbinu zenye mulitumia yule, si mtumie hadi kwa huyu Rafa and Eric. Tumieni hadi kwa huyu, acheni uoga. Iteni watu, unganeni mkiwa wengi, mumalize huyu tuone ataenda wapi kwingine. Waganga ni waishe wote Kenya, hatuwataki. Ni wakazi gani? It's so painful. Inauma guys. Inauma kuona kijana kama huyo akiangamia, akiingia kwa hiyo mto na akienda, na uko mbali ni kuwatch unawatch na hauna namna ya kumsaidia. It's so painful. It's so, so, so painful. It's so painful. Mungu tenda jambo. Mungu tu atende jambo. Just imagine ukuwa umeacha mtoto nyumbani, Ukirudi jioni upati mtoto na hautawahi mpata. Na ni yule mtoto umeng'ang'ana umelea. Ni yule mtoto sometimes wewe unalala kama hujakula akule. Labda ni yule mtoto mwenye kama ni single mother amelea na shida. Lakini kinyangalika ya mwanamke iko huko nje ikitegea huyo mtoto iende ikatoe sacrifice kafara atajirike. Oh my God. God, hear our prayer. Mungu tusikie tu, Mungu tusikie. Tusikie tu. Inauma guys. It's so painful. Na let us continue praying. I know God is coming to work on this woman. Mungu atume tu mtu tu from nowhere mwenye ako na powers za kumaliza huyu mwanamke. Na najua God is going to work on her. Hiyo nayo niko sure. Sababu tunaomba, tunalilia Mungu. So guys, let us continue praying. Let me end this video there. It is just a short video, but we continue praying. Tusichoke. We continue praying. Tusichoke kuitana juu. Mungu anasikia, hajanyamaza. Anaona na anajua chenye atafanya. Anajua chenye atafanya. Anajua atatumia mbinu gani kwa huyu mwanamke. Thank you so much guys for watching my videos. I love you so much. Let us meet to the next video. And guys, if you know it is your first time to come across my video, kindly subscribe. Subscribe to my YouTube channel. Na ukisubscribe guys, hata kama ni kuwatch umewatch, ujisikii kusubscribe, like. Hakuna kitu unalipa. Hakuna uchungu unapitia ukilike kama ukisubscribe. It's just touching. Na unapita tu, hata hauchoki. Mbona usisubscribe? Mbona usilike? Mbona guys? Let's do that. Take a second, take a minute. Subscribe to my YouTube channel. I love you so much guys. If you are a returning subscriber, feel much welcome. I love you so much. Bye.